Utajifunza kitu kikubwa sana kwenye movie yetu ya leo inaitwa Boys Are Bad. Mimi naitwa Lil CK, naungana mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu movie yetu inaisha vipi. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa David na alikuwa na mwanamke wake huyu anaitwa Sonia. Sasa hapa David alikuwa anamsifia sana huyu Sonia, anasema kwamba da, nimeenjoy sana siku ya leo mpenzi wangu, nashukuru kwa kuweza kunipatia mapenzi ambayo umenipatia. Basi Sonia anasema kwamba unajua mimi ni wa kwako siku zote na ukinihitaji muda wote niko hapo kwa ajili yako. Umeona? So akawa anaendelea kumsifia huyu mwanamke hapa na ghafla tunasikia kuna hodi na gongo hapo. So jamaa akawa anajiuliza ni nani huyu? Kuna mwanamke huyu akawa anasema kwamba hem, nifungulie mlango. David akawa amegundua ni mwanamke gani, umeona? So akawa amepata wenge sana baada ya kuona kwamba ni mwanamke mwingine ambaye anatoka naye kimahusiano. So akaanza kumdanganya Sonia kwamba inabidi ujifiche huku, huyu ni dada yangu mkubwa na akikuona hapa atamind kinoma. Akasema ah, kama dada yako si naomba nimuone. Akasema ah, twende huku. Akawa amempeleka kwenye chumba hichi cha wageni. So akamwambia kwamba huyu ni dada yangu mkubwa na akikuona hapa hatopendeza kabisa kuweza kukuona hapa bila taarifa yangu. Yaani mimi sijampatia taarifa kwamba utakuja. Akasema ah, sasa kama ni ndugu yako kwa nini unanifungia huku? Si uniache nione? Akasema no, sio leo, atakuona siku nyingine. So unataka wazazi wangu wakufahamu? Sonia akasema ndio. Akasema basi subiri, inabidi leo ujifiche hapa ili huyu dada asikuone kwa sababu atamind kinoma. Umeona? So kumbe bwana anaenda kumfungulia mwanamke wake mwingine ambaye anaitwa Lily. Umeona? So amemfungulia hapa Lily akasema mbona umechelewa kufungua? Akasema ah, ni nani? Akasema no, kuna mwanamke yupo humu ndani. Akasema yes, ni mama yangu, mama yangu yupo jikoni anapika. Akasema nikamuone. Akasema no, no, no. Utamwonaje mamangu sasa hivi na sijamtambulisha kama na girlfriend? Sikiliza sasa hivi wewe panda chumbani katulie kule, mimi nitaongea naye na kama atakubali kuona basi atakuona. Unajua hii issue ni kubwa, sio tu issue ya Simba kama unavyoiona. So akamempeleka chumbani kwake. Kumbuka kwamba huku kwenye hichi chumba ametoka mwanamke mwingine sio muda mrefu. Umeona? So akamwambia tulia hapa hapa niongee kwanza na Maza, kuna issue tulikuwa naongea naye na amechukia sana. So namtuliza. Akiwa sawa narudi hapa kwa ajili ya kukuita ukamuone, umeona? So leo akawa anataka kuvuta sigara, akasema no, usivute sigara, atasikia harufu. Wewe unakuaje lakini hem tulie kwanza, wewe nisikilizie hapa. Jamaa kama amerudi kwa nani? Amerudi kwa Sonia. Anamwambia Sonia kwamba da, ni dada yangu yule pale na anaonekana kama yuko fresh, inabidi wewe uondoke sasa hivi hapa. Nitakuita siku nyingine uweze kukutana naye na muweze kujuana, umeona? So Sonia anasema kwamba bana mimi umeniuzi sana leo, umeona? Jamaa anasema no, wewe usijali. Umeona? So akawa anamtoa nani? Anamtoa Sonia. Na wakati anamtoa hapa Sonia anasema lakini nimesha miss hii kitu. Akawa anamshika sehemu zake za siri. Anasema da, yani leo umenienjoyisha kinoma. Jamaa anasema kwamba usijali, mimi nikikuhitaji nakupigia simu, umeona? So Sonia akawa anaita madoido hapo wakati anaondoka, anazidi kumtamanisha mshikaji. So ikabidi aondoke zake. Huku jamaa yetu amepanda kwa Lily, umeona? Na Lily akasema vipi sasa mama anaendeleaje? Jamaa kama amejisahau kama alimdanganya Lily kwamba mama yake yupo kwenye hiyo nyumba, akasema ah, mama gani? Lily akasema ah, si umeniambia mama yako yuko hapa? Akasema ah, oh yeah, of course. Ah, mama ameondoka kwa sababu nilikwambia na hasira, so ameamua kuondoka zake. Kuna mambo ambayo hayako sawa. Ila usijali. Vipi? Hem nipatie bwana, unajua nimekumisi sana. So akawa wanataka kufanya mapenzi. Sasa siku ya leo jamaa yetu David yupo na rafiki yake anaitwa Uche, akawa anampigia story kwamba jana mzee niligonganisha magari na ningechezea kidogo tu, yani nisingekuwa na akili. Haki ya Mungu angekutana. So Uche anamcheka sana, anasema mwanangu una hatari kinoma. Alafu mwisho wa siku utakuja kubambwa vibaya kinoma. Kwa hiyo inabidi upunguze hizi mambo zako, umeona? So David hapa yeye anajisifia, anasema sikiliza, duniani hapa ni mambo ya starehe, pombe, wanawake, kuwa na pesa. Hicho ndio kitu ambacho kinahitaji, yani dunia ndio kitu ambacho kinahitaji. Kwa hiyo wewe ukijifanya kama hutaki hivi vitu utakuwa wewe uenjoy kabisa hii dunia ambayo Mungu ameitengeneza. Ni wanawake, pesa, pombe, na vitu kama hivyo hapo, umeona? So Uche anamwambia kwamba inabidi utulie mwanangu, kuna magonjwa na vitu kama hivyo hapo. Umeona? So huyu jamaa yetu David ni malaya kinoma, mpaka rafiki yake mwenyewe anasema inabidi jamaa yake apunguze kwa haya mambo ambayo anayafanya. Basi siku ya leo tunakuja kuona kwenye barabara hapa kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Rachel, na huyu ni dada ambaye ni mlokole, alikuwa anatembeza vipeperushi kwa ajili ya watu ambao wanatakiwa kwenda kwenye ibada ya kanisa lao. So akamkuta huyu dada ambaye ni mdada fulani amevaa kidunia, ni kimalaya malaya, akampatia hiyo kadi akasema uje kwenye kanisa letu kuna ibada maalum. Basi huyu dada anaitwa na nani? Na jamaa yetu David. Anasema dada, samahani dada. Akawa ametokea Lecho hapo kwenye kioo chake. Akasema no, no, sikuiti wewe, namuita yule pale. Lecho akasema samahani, nataka niongee naye. Akasema namuhitaji yule dada bwana, umeona? Lecho akasema sawa, kuna hichi kipeperushi ni kwa ajili ya kanisa letu, tuna ibada maalum ambayo itaenda kufungua milango ya maisha yako na utafanikiwa. Kwa hiyo kama ungeipenda ufike kanisani kwetu. Akawa amemwangalia yule dada ambaye jamaa yetu alikuwa anamuulizia, akasema sikiliza, yule dada anaonekana yuko Na mambo mengi sana ya kidunia. Afu hakufai mtu kama wewe ambaye unanukia vizuri na unaonekana gentleman. Umeona? So jamaa akasema unasema nini? Akasema ndio, nimependa perfume yako. Akawa amehitaji ile jina. Jamaa akasema unajua perfume yangu, unajua jina lake? Akasema ndio. Jamaa akasema ah, wow. Okay, nimependezwa na hilo kwa sababu hata wewe unanukia vizuri, unaonekana ni mtu wa perfume sana. Basi dada akasema sawa, na hii ni kadi ambayo ina namba zangu nyuma hapo. Kama utahitaji location ya kanisa letu lilipo, basi utanipigia nikupatie location. Umeona? So mshikaji akawa amepata namba za huyu mwanamke. Lakini pia huyu mwanamke akasema nashukuru kwa kuweza kunisifia perfume yangu, lakini alisema kwamba damn you smell good. Akasema nimeichukua hiyo I smell good, nimeitoa hiyo damn kwa sababu huyu dada ni mlokole kama nilivyokuambia. So jamaa yetu akawa amepata namba na akaamua kuondoka zake baada ya yule dada kuondoka pia. So amefika nyumbani, siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo ni siku ya Jumapili, na akaangalia ile kadi sana na akaona okay, hebu ngoja nijaribu kumpigia huyu mwanamke kwa sababu nafahamu jamaa yetu ni jamaa wa bebe sana. So alimtamani yule mwanamke na akatamani maybe kama anaweza akatoka naye kwenye akalala naye na vitu kama hivyo hapo. Yaani mawazo yake yalikuwa hata sio kanisani, ni kwa ajili ya yule mwanamke. So akawa amempigia simu leo na wakakutana kweli, akawa amempatia lift na wanaelekea kanisani huko walipokuwa wamesema. Jamaa yuko tayari kwenda kanisani kwa ajili tu ya kuweza kumnyaka, kumuingiza kwenye line huyu mwanamke. So anamwangalia sana kwenye gari hapa wakati wanaelekea huko kanisani. Na kweli siku ikawa imeisha na wakawa wanarejea baadaye na siku zikawa zinaenda. Sasa unaambiwa jamaa anaenda kanisani kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye ni Rachel. Sasa siku ya leo akawa amemwambia mshikaji wake kwamba oya mwanangu, huyu mwanamke ambaye nimekuwa nikihang naye siku mbili tatu nimempenda kinoma, nataka nimuoe. Mshikaji wake akaanza kucheka sana. Uche amecheka akasema unasema nini? Unataka umuoe nani? Wewe uoe. Umeona? Jamaa akasema ndio nataka nioe. Uliza kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke ni mcha Mungu, ni smart, ni mtu ambaye hana makasiriko na nishamuuliza vitu vingi sana kuhusiana na ndoa, anaonekana kama vile yuko fresh kabisa. Kwa hiyo nataka nimuoe huyu, anizalie watoto, anilelee watoto wangu, wakati mimi naendelea kufanya mambo yangu ya kipuuzi. Huyu mwanamke hatakuwa mkali kwangu, atakuwa ni mtu ambaye ananiombea, lakini pia atakuwa ananisamehe kwenye makosa ambayo anayafanya. Uche anasema kwa hiyo unataka kuoa huyu mwanamke kwa sababu ni mdhaifu, kwa sababu ni mtu wa Mungu. Ukifanya upumbavu yako atakuwa anakusamehe tu. Jamaa akasema wewe uelewi unachokiongea, uelewi Uche, Huyu mwanamke ni mwanamke wa Mungu, umeona? Kwa hata mimi madhaifu ambayo nitakuwa nayo atakuwa anafanya ananiombea, umeona? Uche akawa amecheka sana akasema sikiliza, usiende kumtesa mtoto wa watu kwa sababu ya upumbavu wako. Usifanye unataka kumuoa huyu mwanamke lakini mwisho wa siku aje kuwa mtumishi wako. Kwa sababu mimi ninachokiona hapo ni kwamba unataka kuwa na house girl na mtu ambaye anaweza kukupikia, akakuletea, akakulelea watoto. Hizo ni kazi za house girl, sio mwanamke ambaye ni mke wako, umeona? Jamaa akasema sikiliza, mimi huwezi kuamini huyu mwanamke nimempenda na nataka nimuoe na nishamaliza hicho kitu na taka ustake, umeona? Nitafanya hicho kitu ambacho nakiwaza. Basi unaambia jamaa kama afikia hatua ya kwenda kumengage huyu Rachel. Sasa siku ya leo ametoka date hapa na akawa anapiga story na Rachel. Rachel ni mzuri kama unavyomuona. Rachel akawa anaulizwa maswali mengi kuhusiana na maisha yake na Rachel akawa anayajibu kwa mshikaji, umeona? Sasa jamaa akamuuliza swali moja akasema unaamini kwenye mambo ya divorce, yani mambo ya talaka, umeona? So Rachel akasema talaka, mimi ninachoamini ni kwamba mwanamke anatakiwa kumtunza mume wake na hatakiwi kabisa kuruhusu talaka kwenye maisha ya ndoa ambayo atakuwepo. Basi jamaa akasema sikiliza nikwambie Rachel, nadhani wewe ni mwanamke ambaye unanifaa kwenye maisha yangu. So leo nataka nikueleze kitu ambacho maybe utoamini lakini ndio uhalisia. Akawa ametoa pete hapo na akasema anataka kumvalisha Rachel ili awe mpenzi wake. Basi Rachel akasema kwamba sitoipokea hiyo pete kwa sababu ni rahisi sana, yani umefanya hichi kitu kimekuwa simple. Alafu inabidi nimuulize Mungu kwamba hichi kitu ni sahihi ama sio sahihi. So unaweza kuona Rachel alivyokuwa ana misimamo ya kidini. Jamaa akasema sawa, mimi sina haraka. Lakini Rachel akamwambia pia kwamba wewe ni gentleman, kwa nini unanivalisha pete umekaa? Unatakiwa upige goti. Jamaa unaambiwa akatoka kwenye kiti chake pale akapiga goti akasema sawa, kama ndio hivyo ulivyotaka basi naomba uweze kuwa mpenzi wangu Rachel. Umeona, Rachel akasema no, nilishakwambia namuuliza kwanza Mungu, niweze kufahamu kwamba atakubali ama atakataa. Basi unaambiwa baadaye wakati wanazidi kuongea, Rachel akamuuliza mshikaji, hivi unamaanisha hichi kitu ambacho unakiongea ama unanizingua tu? Jamaa akasema anamaanisha. Basi Rachel akampatia kidole chake akamvalisha pete. Baada ya wiki kadhaa unaambiwa ndoa ikawa imesha fanyika pale, na kama unavyoona hizi ni picha za ndoa na siku ambayo walikuwa na furahia harusi yao. Basi unaambiwa wakawa tayari mke na mume. Basi jamaa yetu unaambiwa asubuhi mapenzi ni mengi sana, amempikia Rachel breakfast hapa na amemletea chumbani. Rachel anasema kwamba unanizoesha vibaya, kama utakuwa unafanya hivi inabidi ufanyage kila siku, shauri yako. Ukiniachia kufanya mambo ndaona kama unipendi. Basi jamaa akasema usijali. Rachel akamwambia haya, hichi chakula ni kizuri, naomba uweze kukiombea. Jamaa akasema nikiombee? Akasema ndio, nimeshakufundisha kuomba, naomba uombe hichi chakula tuweze kula. Basi jamaa akaanza kusema Mungu, nashukuru kwa kuweza kunipatia nguvu, nimepika hichi chakula, nimepika kwa ajili ya mke wangu Rachel, na Naomba uweze kumsaidia aweze kula, akione ni kizuri na apate nguvu pia. Umeona, tuendelee kusujudu wewe. Basi Rachel akawa amecheka sana, akasema umeona umeanza kujua kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya dini, kwa hiyo usijali. Jamaa mpaka anafuta jasho, naambiwa hajazoea hivi vitu. Basi Rachel akawa anakula hapo. Na siku ya leo jamaa anamsaidia mke wake kupika hapa. Rachel anaona maisha si ndo haya hapa jamani, nimepata mwanaume ambaye anajielewa, ni gentleman. Simu ya mshikaji inaita hapa. Jamaa yetu anaenda kuongelea upande wa pili, anamwambia mke wake kwamba kuna hii simu ya ofisini natakiwa niongee nayo pembeni. Basi akawa ameondoka ameenda chumbani. Anapokea ni simu ya Lilian. Anamwambia kwamba wewe unanipigia simu sasa hivi, si nishakwambia nitakupigia mwenyewe nikikuhitaji, umeona? So ghafla tunamuona Rachel ameingia hapa, akasema babe, mbona kama una shout, kuna vitu kila kitu kiko sawa? Akasema kila kitu kiko sawa mke wangu, usijali, nakuja. Basi akawa amekata simu ya Lili na akawa amemfuata mke wake. Basi unaambiwa leo ilikuwa ni ofisini huku bosi wake na jamaa yetu David ameingia hapa, akasema David akasema yeah, CEO vipi? Akasema nataka nikupatie taarifa nzuri kwa sababu tumekaa kama wakurugenzi na tumeona unafaa kuwa promoted, yani uweze kupata nafasi ya juu zaidi kwa ajili ya project ambayo inakuja. Kwa hiyo baadaye tutasherehekea na tutakaa tu sign makaratasi kwamba unapandishwa position ambayo upo sasa hivi na utaenda ya juu zaidi kwa ajili ya project inayokuja kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unaifanya kwenye ofisi yetu. Basi unaambiwa Uche kama, I mean David akawa amefurahi sana na akaja kumwambia rafiki yake Uche huku. Uche anasema da, hongera mshikaji wangu, hii position mwanangu ni kubwa. Akasema of course najua, na by the way unajua hii position itanifanya niwe na pesa zaidi ya kuexplore, kuenjoy zaidi huu mji wa Lagos. Kila mtoto unaambiwa mzuri atakuwa wa kwangu. Basi Uche anasema wewe umeshaoa mshikaji wangu, unatakiwa mambo mengine uyasahau, inabidi upige kazi. Umeona jamaa akasema wewe kwenye kazi hapo hapo nataka nikwambie kwamba utafanya kazi kama mbwa wewe. Akasema wewe ni mshikaji wangu mwanangu, utanifanyishaje kazi kama mbwa? Akasema yeye, kwa sababu nitakuwa juu yako. Umeona? So akamwambia mtuondoke twende tukanywe hata kwa kufurahia hichi kitu. Jamaa akamwambia unahitaji kunywa na wewe ni baba wa mtumishi wa Mungu. Akasema no, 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 no. Haya mambo ya utumishi wa Mungu ni ya mke wangu. Kuna afu usimtukane mke wangu hapa, mtu wenzetu. Wakawa wameondoka zao wameenda kunywa. Basi unaambia siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo huyu Rachel alikuwa na walikuwa na program maalum pale kanisani kwao ya siku 3. Kwa hiyo alikuwa anaondoka na kwenda kwenye hiyo sehemu kwa ajili ya kutoa huduma ya kiroho, unaambia kwa siku 3. Sasa anamwambia mpenzi wake leo, unajua leo ndio siku ambayo natakiwa niondoke na sitokuwepo hapo kwa siku 3. Jamaa anasema siku 3? Anasema ndio nilikuambia. Akasema lakini mbona hujaniambia sasa hivi? Akasema no, niliona uko busy na nikaona nikuache kidogo, uko busy na mambo ya kazi. Jamaa akasema da, kwa hiyo utakuwepo siku 3? Akasema ndio, kila kitu kiko sawa. Jamaa akasema basi usijali mke wangu, nitakutumia pesa kama utakuwa unahitaji. Akawa amemwaga mke wake Rachel na ameenda zake kazini. Basi unaambia siku ya leo amerudi nyumbani na Rachel alikuwa ashaondoka. Unaambia siku 3 hatakuwepo. So jamaa anapigia side chicks wake, yani watoto wa pembeni wale wana piskali. Amempigia leo mwanamke mmoja na huyu mwanamke akasema niko busy samani, umeona? Akampigia mwingine, unaona Tiwa amempigia hapo. Tiwa ameandika pre-order, yani ni mtu ambaye anaodaga wanawake mtandaoni. So amempigia Tiwa, Tiwa alikuwa yuko busy pia. So anaona mbona kila mwanamke yuko busy leo? Siku ambayo mimi niko free na uwezo kuwa na mwanamke mwingine afu ndo anakuwa busy. Inakueje? Umeona? So akawa amempigia nani? Amempigia Lily. Umeona? Basi unaambiwa baadaye hapa tunamuona Lily ameingia. Umeona? So mshikaji wetu akasema da Lily, umeona Lily akasema mme wa mtu huyo. Naona bwana umeamua kukataa piskali kama sisi, umeenda kuoa mlokole. Sawa bwana. Nyumba yako sasa hivi ni nzuri, inanukia muda wote. So amekaa hapo anapiga story na moja kwa moja Lily alikuwa amejua amekuja hapa kufanya nini, wakaanza kufanya mapenzi hapo. Yaani ni kama wakaanza kupeana romance na vitu kama hivyo. So baadaye hapo unaambiwa Lily akawa ametoa condom kwa ajili ya kwenda kufanya mapenzi na mshikaji. Mshikaji akasema no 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 Lily, condom za nini eh? Kama unijui bwana eh? Akasema no, mimi nakuaminije sasa hivi wewe ni mume wa mtu. Akasema wewe sikiliza, mke wangu unafahamu ni mlokole, lazima tu atakuwa yuko safe. Kwa hiyo inabidi tufanye hivi vitu kama tulivyozaliwa, umeona? So akawa anapiga story hapo na Lily akamwambia sikiliza, ulizani kama mimi nitakaa hapa, sitokaa hapa siku ya leo kwa sababu nina mteja mwingine huko ananisubiri, kwa hiyo siwezi nikakaa hapa muda wote. Kama ulizani nitalala hapa, sitolala hapa. Jamaa akamwambia no no no, nataka nitoke na wewe tuende club. Akasema no, nishakwambia na mteja mwingine. Umeona? Jamaa akasema shilingi ngapi huyu jamaa anakupa? Mimi nakupatia pesa ambayo anakupatia. Akasema usiongee sana, fanya vitendo niweze kuamini. Jamaa kweli unaambia akachukua simu yake kasenda hapo 400 naira, umeona, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya huyu mwanamke, umeona. So akawa amemtumia I mean 4000, umeona. So huyu mwanamke akasema basi fresh, kwa sababu umenitumia pesa tutaenjoy wote siku ya leo. Basi wakawa na enjoy hapo na wakalala pamoja. Basi unaambia jamaa amechoka sana na ni siku ya tatu tayari imefika. So amelala hapa, mke wake anampigia simu kinoma, mshikaji apokee simu. Simu zake zote mbili zinaita, jamaa alikuwa amechoka, amechoshwa na Lily kinoma. So mke wake siku hiyo ndo alikuwa anarudi na amerejea hapa nyumbani, anamuita mume wake, lakini mume wake alikuwa amelala. So bahati nzuri mshikaji alikuwa nyumbani, ndo kitu ambacho kilimuokoa. So amefika anamkuta mshikaji Kinoma, anamwamsha hapa, David, David mume wangu, umeona mbona unaonekana umechoka sana, afu huyu nani anapiga anaitwa Lily, simu yake inaonekana imepiga sana hapa. Jamaa akasema usijali, hao ni watu ambao labda nafanya nao tu kazi, usijali. Basi akamwambia umerudi saa ngapi? Akasema nimerudi sasa hivi. Umeona? So mke wake akamwambia kwamba vipi, uko sawa? Mbona kama nakupigia simu afu upokei? Jamaa akasema mke wangu nimechoka sana na simu zangu zilikuwa silent zote. Ghafla unaambiwa anasikia simu imeingiza message, akasema ah, si uliniambia simu yako iko silent, mbona simu imeingiza message? Jamaa akasema ah, mke wangu nimeshakwambia nimechoka, kichwa kinaniuma, makazi yameniumiza, afu unaniuliza tena maswali mengi. Mke wake akamwambia basi samahani mume wangu, pumzika, pumzika. Basi unaambia ameenda jikoni Rachel, anakutana na masigara ya kutosha. Umeona, kwa sababu Lily alikuwa anavuta masigara, lakini pia akutana na glass ya wine pale ilikuwa na lipstick. So akawa amegundua kabisa hapa ndani kulikuwa na mwanamke. So akawa amezibeba vile vitu akawa amemletea David. Akasema David, nataka uniambie hivi ni vitu gani vinafanya nini kwenye nyumba yangu? Umeona? So David akawa amechekecha akili pale na akamwambia washikaji zangu walikuja kunitembelea na tulikuwa tuna fun. Akasema washikaji zako wanapaka lipstick, ndio? David pia akajiongeza akasema no, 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 mmoja alikuja na mpenzi wake, so nadhani hiyo ni glass ambayo alikuwa anaitumia mpenzi wake. Umeona? So Rachel akasema mpenzi wangu, huyo ni shetani ambaye anakuandama wewe, na kama chochote ambacho umekifanya kuhusiana na hii glass pamoja na hizi sigara, basi naomba uweze kumuepusha huyo shetani kwenye nyumba yetu. Jamaa akasema mke wangu, nishakwambia ni marafiki zangu. Umeona? So Rachel akawa anaamini kwamba hata kama mshikaji alikuwa na mwanamke mwingine, anamuonya kwamba huyu ni shetani, inabidi aweze kuepuka naye. Basi naambia siku ya leo anakuja kumwambia Uche huko, da mwanangu jani nusu nikamatwe mzee. Yaani Lily alikuja ameniharibia ndani. Umeona? Yaani amevuta masigara ameacha jikoni. Jamaa akasema lakini wewe mwanangu, si ulisema unaoa na unaacha haya mambo. Kwa nini unafanya haya mambo? Jamaa akasema wewe huwezi kujua mambo ambayo Lily alikuwa ananipatia na mke wangu anipatie. Umeona? So Uche akasema haya, ila nataka nikwambie kitu mwanangu. Kuna ule mwanamke ambaye nilikuwa naye juzi na mimi nataka nioe. Umeona? So David akaanza kucheka akasema wewe unajua shida ya kuwa kwenye ndoa wewe? Eh? Akasema ah, wewe ni mpuuzi nini? Akasema kwa unataka kuwa kama mimi nilipo kwenye ndoa? Akasema niwe kama wewe, God forbid. Mimi siwezi kuwa kama wewe. Wewe haupo kwenye ndoa hapo. Unajua upo kwenye ndoa wewe. So akawa anataniana vitu kama hivyo hapo. So siku ya leo tunamuona Rachel alikuwa anapiga zake usafi hapa, anapanga panga vitu ndani, anasafisha. Akasikia hodi inagongwa hapo. Akaenda akafungua. Alikuwa ni nani? Ni Lily. Umeona? So Rachel alikuwa ni mstaarabu, akasema karibu dada, nikusaidie nini? Umeona? Basi Lily akasema kwamba nimemkuta David. Akasema David, okay, yupo, unataka nimwambie ni nani? Umeona? So Lily akaona mwanamke anamchanganya, akaingia ndani akakaa. He? Rachel akawa anashangaa, huyu ni mgeni gani ambaye anakuja anapitiliza ndani kwangu bila ruhusa? Akawa amemuuliza tena, samahani nikusaidie nini? Akasema niitie David. Basi unaambia kweli David akawa ameshuka hapo, na David akawa ameshangaa kumuona Lily. Umeona? Rachel anajiuliza, mume wangu vipi? Umeona? So akasema oh, okay. Lily, twende tuongee nje. Lily akasema no, tuongee hapa hapa, hamna haja kwenda kuongea nje. Akasema no, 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 twende tukaongee nje. Basi akamlazimisha akawa ametoka nje. Akamwambia unafanya nini kwenye nyumba yangu na mke wangu yuko hapa? Akasema anafanya nini? Nimekuja kuletea mzigo wako. Akasema mzigo? Mzigo gani? Akasema mimi na mtoto wako tumboni. Jamaa akawa ameshangaa, mtoto? Inakuwaje hii hapo? Umeona? So huku Rachel hajui chochote, anamsubiri mshikaji arudi. Basi mshikaji alivyorudi ndani akawa anajishtukia, akamwambia mke wake, mke wangu sio kitu ambacho nafikiria. Akadhani labda mke wake amesikia. Akasema kitu gani mume wangu? Akasema huyu mwanamke amekuja ni mpenzi wa rafiki yangu na amegombana na rafiki yangu. Kwa hiyo amekuja hapa akiwa na jaziba sana, akidhani kwamba mimi ni chanzo cha yeye kugombana na mpenzi wake. Alafu pia amenipigia simu sana, nilikuwa sipokei, ndio maana alikuwa na hasira. Basi Rachel akasema basi usijali mpenzi wangu, umeona? Basi unaona, basi jamaa akawa amewini kwenye game ya leo kwamba amemdanganya nani? Amemdanganya Rachel. Basi siku ya pili unaambiwa Lily akamfuata tena David akiwa na mabegi yake. Kagonga mlango hapo, Rachel kaja akamfungulia. Akasema dada karibu. Umeona? Akasema asante, naomba unipishe niingie. Akasema kwa nini nikupishe uingie nyumbani kwangu bila taarifa? Akawa ameingia na mabegi, unaambiwa amechili zake hapo. Basi ikabidi Rachel amuulize, akasema hivi wewe unadhani mtu wa aina gani ambaye ndakuwa nakuruhusu kuingia kwenye nyumba yangu bila sababu ya msingi? Unafanya nini? Unataka nini hapa? Basi Lily akamwambia kwamba inabidi muulize mume wako, na nimekuja hapa kumletea mzigo wake kwa sababu mimi na ujauzito wa mume wako. Umeona? So hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana Rachel na akabaki ameduaa. Akasema by the way, nitaka nikuulize chumba cha wageni kiko wapi, lakini sikuulizi kwa sababu naijua nyumba nzima ilivyo hii. Kwa hiyo acha niende mwenyewe. Akawa ameenda chumba cha wageni. Rachel akawa amebaki kushangaa tu hapo. He?
Inakuwaje mimba? Basi amekaa hapo Rachel akawa na mawazo. Jamaa yetu amerudi kazini leo akiwa anadhani kila kitu kiko shwari, amefika hapo, mke wangu vipi, umeshindaje? Kamkisi hapo. Amekaa anashangaa kuna mtu ametokea nyuma yake amemkunja shingo. Hey baby, umerudi? Hey, akawa ameshangaa, baby Lily, unafanya nini hapa? Hey, akasema nimekuja kwa ajili yako. Akasema umekuja kwa ajili yangu? Hivi una akili? Hem, twende tukaongee nje. Akasema sikiliza, nimekuja kumleta mtoto wako na mke wako anajua. Usizani kama eti hajui. Umeona, sio kama amemueleza kila kitu. Na by the way, akawa anataka kuongea na mke wake, lakini mke wake akawa amepanic, ameenda chumbani. Basi unaambiwa Lily amekaa hapo kwenye kochi. Umeona? Jamaa yetu anaenda kumbembeleza mke wake chumbani, lakini mke wake hataki hata kumsikiliza. Akasema no, no, naomba uniache, naomba uniache. Jamaa yetu akarudi kwa nani? Kwa Lily. Akasema unafanya kitu gani wewe? Mbona sikuelewi? Umeona, Lily akasema ah, nafanya kitu gani vipi sasa? Mimi nimemleta mtoto wako. Kwani ni tatizo kukuletea wewe mtoto wako? Si nilikupa kondomu ulikataa wewe siku ile? Basi hichi ndio ulichokuwa nategemea, umeona? Jamaa akasema mimi sitaki shida kwenye ndoa yangu, unaona? Sitaki uniletee matatizo. Basi Rachel Lily akasema pia sitaki matatizo kwa sababu una ujauzito wako na nikienda huko nje nitateseka wakati baba wa mtoto upo hapa. Kwa hiyo kila mtu hataki matatizo, kwa hiyo kila mtu awe tu kwenye laini yake ambayo ni salama. Umeona? So jamaa yetu akawa ameshindwa hata kumfukuza Lily kwa sababu amesema na mimba yake. Basi unaambiwa Rachel akawa anaishi tu maisha yake ya kawaida kwenye nyumba. Kama leo amejipikia zake hapo na alivyopakua akaenda kwa ajili ya kula. Unaambiwa Lily amekuja naye akaanza kupakua chakula ambacho Rachel amekipika. Umeona? So Rachel amechukua zake chakula akawa ameenda kula chumbani. Lily amekaa kwenye meza hapo akasema Rachel, samani, ndo maana jamaa yetu David alisema kwamba anataka kukuoa kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri kwenye kupika, ni mzuri kwa ajili ya kulea watoto, ila wanawake ambao wanawataka ndo sisi ambao tunambebea ujauzito. Basi anaongea maneno ya kashfa sana ambayo Rachel by the way angekuwa ni mwanamke mwingine angekuwa ameshamuumua huyu mwanamke. Basi unaambiwa akawa anaendelea zake kula na ndani anavaa nguo za ajabu. Basi unaambiwa Rachel huku anakula zake lakini anaumia kinoma mpaka chakula chenyewe kinamshinda. Umeona? So maisha yakawa yanaendelea hivyo na jamaa yetu akawa yupo njia panda. Leo Lily alikuwa anasikiliza zake mziki hapo ndani kwa sauti kubwa sana. Basi David amemfuata akasema mbona unaweka mziki kwa sauti kubwa na unajua humu ndani sio kila mtu anapenda mziki. Umeona? Lily akasema mimi nafanya hivi kwa sababu mwanao anataka mziki. Umeona? So jamaa akasema nataka wewe uondoke kwenye nyumba kwa sababu nimeshakuvumilia hizi siku mbili nimekuchoka. Lily akasema sikiliza, kwa taarifa yako mimi hapa ndani siondoki. Na kama ulikuwa unategemea mimi ndaondoka basi nipo hapa mpaka nitapojifungua. Niache. Akaendelea kusikiliza zake mziki. Basi unaambiwa siku ya leo upande wa pili alikuwa amechelewa kurudi nyumbani David. Basi unaambiwa Lily amemfuata nani? Rachel chumbani kwa David, na Rachel amekuja amelala hapa. Rachel anamshangaa, ah, vipi? Umeona? So Lily anasema samahani Rachel, unajua mpenzi wetu hajarudi, mume wetu. Kwa hiyo nimeona nije kulala hapa sehemu ambayo analalaga na harufu yake imebaki baki hapa. Kwa hiyo mwanangu atakuwa anajisikia vizuri akiwa anasikia harufu ya baba yake. Na labda akinikuta akirudi atanikuta hapa, umeona? Basi mimi nalala zangu. Basi unaambiwa Rachel akaona huyu mwanamke ana matatizo na akaona ile ni pepo, akaamua zake tu kubeba mto na mashuka, akaamua kwenda kulala kwenye chumba cha wageni. Basi jamaa yetu akawa hajarudi siku hiyo hapo. Siku ya leo unaambiwa Rachel alikuwa amepuliza zake perfume nzuri tu, akawa ameshuka zake hapo, amekutana na Lily. Lily akasema, wewe mwanamke unanuka nini? Unanuka nini? Rachel hata muongelesha na muangalia tu, anasema unanuka vibaya. Akasema hivi una matatizo gani? Akasema ujisikie unavonuka, unanuka, unamfanya unataka mwanangu afe. Hiyo ni sumu umeipaka. Unataka mwanangu hapa tumboni afe, si ndio? So akawa ameenda chumbani kwa Rachel, anaangalia perfume ambayo Rachel alikuwa ameipaka. Anasema maperfume gani unayatumia? Akawa amefungua dustbin ya uchafu, anatupa yale maperfume yote. Anasema maperfume mabaya, ununue vitu vingine bwana. So Rachel anashangaa hichi kitu ambacho anakifanya Lily na anashindwa kuelewa huyu mwanamke ana nini. Akawa haongei chochote, amefungua zake mlango akaondoka. Umeona? Basi upande wa pili huku Uche anamwambia mwanangu, oya, kwa hiyo mke wako anajua kila kitu na haongei chochote. Akasema mimi ndio kitu ambacho Rachel ananishangaza. Kila kitu anakijua lakini haongei chochote. Uche akasema mwanamke wa hivyo ni mbaya sana mwanangu, huwezi jua ana plani nini. Basi unaambiwa siku ya leo amemfuata Rachel Lily. Ameona amechukua nguo zake kwenye kabati akasema unajua na vinguo vinabanabana sana. So nimeona nije kuchukua kwenye kabati lako nguo, una manguo mabwanga bwanga sana ambayo yananifaa mimi kwenye ujauzito wangu. Kwa hiyo nimechukua baadhi ya nguo, nadhani utakuwa umepanic, si ndio? Basi Rachel akawa anamwangalia tu Lily na kumwambia chochote, akawa ameondoka zake. Umeona? Sasa unaambiwa huyu mwanamke akawa anajiuliza, huyu mwanamke mbona haongei chochote? So akawa anamsimulia rafiki yake kwamba huyu mwanamke hajanifanya chochote kwa mambo yote ambayo anamfanyia kwenye hii nyumba, hajai kunifanya chochote. Basi rafiki yake leo anamwambia kwamba mwanamke hivi ni mbaya, inabidi uangalie huyu mwanamke anawaza nini kwenye kichwa chake, kwa sababu hawezi kukaa amekaa tu kimya muda wote. So unaambiwa siku ya leo jamaa yetu alikuwa anaenda kazini na Lily akawa amefunga mlango, anamwambia kwamba uondoke, mimi nataka pesa ya matumizi. Umeona? Kwa sababu mtoto wako anataka pesa ya matumizi. Jamaa akasema huyo mtoto ana umri gani mpaka anataka pesa ya matumizi na yupo tumboni hata miezi miwili bado. Umeona? So tunamwona Lily analazimisha bado kuwa na pesa kwa ajili ya mtoto wake tumboni. So bahati nzuri Unaambiwa leo Rachel alikuwa anatoka zake hapo na alikuwa anafungua mlango ufunguke, akaamua kufungua na funguo yake akawa ameondoka. Basi ndo chance pia jamaa yetu kuweza kuondoka kwenda kazini. Amekuja huku kazini alikuwa amechelewa kwa sababu muda wote Lily alikuwa anamchelewesha pale, na bosi wake akamwambia kwamba tumepoteza wateja wawili ambao ni wakubwa, investors. Kwa hiyo kwa leo siwezi nikakusamehe kwa sababu mara ya kwanza ulichelewa hivi hivi nikakusamehe, lakini kama itaendelea hivi, hii position inaonekana ulikuwa huko tayari kwa ajili ya kufanyaje, ya kuifanyia kazi. Kwa hiyo na wewe pia inabidi uondoke kwa sababu umeniudhi sana, tumepoteza pesa nyingi sana siku ya leo kwa ajili yako wewe kuchelewa hapa. Basi jamaa yetu amerudi nyumbani akawa analewa leo kwa sababu amepoteza dili kubwa ambalo walikuwa wanatakiwa kulipata kama ofisi. Amelewa. Baadaye Uche amekuja nyumbani hapa na Uche akamwambia mzee, sasa unalewa kwa sababu gani? Hii sio tiba unajua. So jamaa yetu anamwambia kwamba oya Uche, nitafanya nini? Sababu nishapoteza dili la maana ofisini kwetu. Mke wangu hataki kuongea na mimi na anataka kuachana na mimi. Sasa unadhani mambo yanakuwa vipi? Umeona? Basi akawa na mawazo kinoma. Basi unaambia siku ya leo Lily amerudi huku anapiga simu kwa rafiki yake anasema nimeenjoy jana, nimelewa, yani hapa nimelewa, niko na hangover. Basi kesho inabidi tupati tena. Ghafla tumbo likaanza kumnyonga, unaambiwa. Akasema nasikia tumbo langu linanyonga. Akawa amekata simu, tumbo linamnyonga kinoma, na bahati nzuri Rachel alikuwa anaingia kwenye nyumba hapa. Anamwangalia Lily alikuwa analalamika tumbo linamuuma, linamuuma kinoma. So ikabidi amsaidie na kumpeleka hospitali. Amepelekwa hospitali na amerejea nyumbani baadaye. Kulikuwa na miscarriage, yani mimba aliyokuwa ameibeba ilikuwa imeharibika kwa sababu ya mapombe na vitu ambavyo anayatumia. So huyu mwanamke alimwambiaga siku moja David kwamba mimi sikufanyi chochote, lakini karma wangu atakufanyia kitu. Yani anaamini kwamba Mungu atalipa kwa haya mambo yote ambayo amefanyiwa. So siku ya leo nakuja kumuona Lily amepoteza nini? Mtoto ambaye alikuwa tumboni. So Lily anamwambia kwamba Rachel, samahani, naomba nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke ambaye sijajua una roho ya aina gani, lakini kwa yote ambayo nilikuwa nakufanyia, hujai kunifanyia chochote kibaya. Na sasa hivi mimba yangu imeharibika, natumaini inabidi tu niondoke kwenye nyumba yako. Umeona? Kwa sababu na imani hata David hatataka kuniona. Basi unaambiwa Lily kamwambia kwamba, I mean Rachel kamwambia kwamba na nadhani sasa hivi umetoa mimba na unahitaji kuwa na afya bora kwa sababu afya yako sasa hivi haiko sawa. Kwa hiyo unatakiwa uende ukajiangalie zaidi kwenye afya yako. Akawa amepandisha zake juu. Basi unaambiwa Lily ikabidi tu akusanye vitu vyake, na David wakati anataka wakati anarejea nyumbani anamuona Lily alikuwa ameagiza taxi hapo na ana mabegi. Jamaa akamwambia, "Yo, mabegi unaenda wapi na mwanangu tumboni?" Umeona? So Lily akumwambia chochote na akawa amechukua zake mabegi ameondoka. Jamaa akawa amejiuliza kwa nini ameondoka huyu mwanamke? Amefanywa nini? Amepanda juu kwa upande wa pili anamsikia mke wake ameongea na sister mmoja kanisani ambaye alimpatia ushauri na mambo yote ambayo alikuwa anaendelea, alikuwa anaomba aweze kupata talaka. So ya zile karatasi kwa ajili ya talaka zilikuwa tayari. Umeona? So jamaa yetu amekuja na maua hapo ndani na anamkuta mke wake alikuwa tayari ameshachukua mabegi yake na anataka kuondoka. Basi jamaa akamfuata mke wake akamwambia, mke wangu, naomba uweze kunisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia kwa sababu najua nimekosea mengi sana. Basi mke wake akamwambia kwamba hujanikosea na uliokuwa unayafanya maybe ni sahihi. Akavua ile pete akamwambia kwamba hii pete anastahili kuvaa mtu ambaye anaendana na wewe. Mimi sio mtu ambaye ni mtumwa kwako, kwa sababu najua ulikuwa unaniona mimi ni mtu ambaye nafaa, kwa sababu mimi namjua Mungu, ni mcha Mungu. Kwa hiyo hata madhambi yako yote ulikuwa unayafanya ulitegemea mimi nitakuombea kwa Mungu ili aweze kukusafisha. Lakini sikiliza, nimechoka kuwa mtumwa wako, kwa hiyo naomba niweze kuondoka na upate mwanamke ambaye atakufaa, na kuombea kwa Mungu mpate mwanamke ambaye anaendana na wewe, ila sio mimi. Umeona? So akawa amechano leo jamaa yetu David hapa na mwanamke huyu akasema kwamba siwezi kuendelea kuwa na wewe. Umeona? Basi David anamuomba msamaha, amemuomba sana msamaha. Basi Rachel akatoa maneno ya mwisho ya kusema kwamba nakuombea Mungu uweze kupata mwanamke ambaye ataendana na wewe, lakini mimi nimeshindwa kuwa na wewe. Jamaa akasema lakini wewe ni mtu wa Mungu, hutaki kufanya hivi vitu. Rachel akamjibu akasema kuwa mtu wa Mungu sio sababu ya kuwa tayari kuvumilia mateso ambayo unanipatia wewe kama shetani. Kwa hiyo naomba tu niondoke. Umeona? So akawa ameondoka zake. So tunamuona jamaa yetu David amempoteza mke wake, kapoteza mtoto kwa Lily, na mambo yote ambayo alikuwa anatakiwa kuyafanya kiusahihi yameshindikana, kwa sababu hata kazi pia alikuwa amesimamishwa kwa miezi kadhaa. So unaweza kaona kwamba sometimes umalaya hauna deal. So I think utakuwa umejifunza kupitia movie hii hapa. Niambie umejifunza nini kwenye comment section. Nitafurahi sana kuona comment yako. Mimi ni Lil CK, lakini pia utanifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Utakuwa umetisha kinoma noma. Na niseme sasa hivi thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.